Unasikia vile dem anakuongelesha hadi useme this is the right woman ever.
Bro.
Anakuambia ati wewe usijali,
Acha.
Mambo
I
tuta
Ah.
understand you.
like ako understanding bana, anakaa hapo ako very understanding.
Aha.
Wewe usijali, tutakaa tu kukua steady.
Jeff, nikuulize, is it kwani ni lady ndio wanataka wanaume ama ni men ndio wanataka nini?
I think sisi wote tunatakiana.
Sisi wote. Cheki usikie, acha nikwambie Liza.
Me I think hata nowadays ladies hawakwangi into men sana.
Alright.
Eh,
Okay, that's strange.
Ama ni aje Phoebe?
In real life.
That's strange.
ni ukweli.
Ai.
For real.
That's strange.
Mwanaume bila kakitu bro, haiwezi.
Uh-huh.
Sitaki tu grow pamoja, nipate nikisha grow. Hizi vitu za sijui unakuja ati acha tu tuanze zero sijui ndio.
Actually, that is good. Yeah.
Ah, sitaki.
Gen Z wa siku hizi, many of them, they aspire to live that luxurious life.
Mm.
Wengi siku hizi hata uulize mtu yoyote hapa, hayuko comfortable, utapata ndio ni Gen Z yako na simu fiti, nyumba yako unaye fiti, penye anaishi ndio, but bado hayuko satisfied with that nini.
Mhm. Mm.
Hata ana dress fiti but hayuko satisfied with that.
Hello, guys. Welcome to KATA Story Podcast with Jeff JJ.
And of course Ash Floki 254 Kenya.
Phoebe Nyakiuge.
Na Edu presenter kama kawa kama keki nara kamata tena ofisi.
And you can call me Arasabi.
All right, guys, today we'll be talking about what youths in their 20s fear the most. Like, wale youths wenye wako 20s, kuna their biggest fear. Ila tu wewe uko tu hapo, lakini kuna kenye unaogopa tu, ikuwe finance, ikuwe kwa relationship. There are many, many, there are a lot of things that youths in their 20s fear the most. So, guys, today we'll be talking about them and we'll be discussing them. Starting with Edu. Edu, right now you are in your 20s. Usiniambia tu kushafika party.
Mimi usinione hivi, mimi nakuwa mzee. Alafu nakuwa mzee, uliza watu wenye wananijua. Na clarify ikuwe ni nowadays youth.
Yeah.
Unajua usiongelee youth mpaka wale wa kitambo.
All right. Ama Gen Zs.
Youth wa Gen Zs.
Tuongelee Gen Zs.
Fears yetu sisi Gen Zs na wale wenye wazazi wetu wakati walikuwa bado in their 20s ni vitu mbili tofauti.
Mhm. All right. Okay.
So for me kwanza, what I know, Gen Z wa siku hizi they fear marriage.
Mhm. For real? Okay, I'm one of them, lakini sijaogopa marriage.
You can confirm. But wengi wanaogopa marriage.
For real? Ah, Elizabeth, unaogopa marriage?
In the aspect of,
Yes, I naogopa sana.
Cheki, unaogopa ndoa? Acheni hizi.
Walai.
Wewe pia unaogopa ndoa?
unajua ni nini na
Sana kwanza.
so unaona,
We, ebu nani Floki?
Eh.
Kwani sisi si maGen Z sana vile?
Mazadi nashindwa rada.
Noma.
Unaogopaje ndoa?
Kwani nyie hamuogopi?
Ai, mimi siogopi.
Eh?
unajua nini kitu kenye wanaogopa sana Gen Z, kenye wanaogopa siku hizi on madem, side ya madem kwanza,
Eh. Mhm. Mm.
na si wote, naongelea wale wachache wenye nimeangalia na nimejua, nimeangalia social media pale, napata wengi wanaogopa mambo na hiyo commitment kwa kilipo kwa marriage. Sasa then wanasema mimi siwezi nikaenda marriage saa hizi mtu aniamulie kitu kenye nafanya. Siwezi enda kwa nyumba pale Jeff hapo ananiambia eti anataka kuenda, ati ananiamulia masaa ya kuingia kwa nyumba, pesa na nini, hiyo hataki.
Mm.
Ati yako in charge.
So wanaogopa kusubmit.
Hiyo wa siku hizi uongo mbaya.
Ah,
Ni mimi nimeona wengi bwana.
hey. But I think kusubmit si kitu mbaya.
Love for men ama acha to leave it for ladies kwanza.
Alright.
Nitawaambia ya men.
Alright.
So ni ladies watuambie kama hiyo ni ukweli ama ni uongo na ama watuambie side zao.
Phoebe, wasemaje?
What do you fear bwana?
Marriage, mi naogopa.
Mbona?
Mi naogopa, mimi mwenyewe naogopa.
Mbona unaogopa ndoa?
The reason behind it.
Naogopa ndoa.
Why?
Mwenyewe huwezi tu kutuambia.
Unajua maneno ya submission?
Aha,
Kidogo hapana. Sisi
aha.
In what level? As in submission, as in guy specific.
wanatukataa ila like unaona ya kukaliwa.
Ah, I don't think ni kukaliwa.
Nisa, unajua nini Jeff, eh?
Ni kukaliwa.
It depends venye yeye mwenyewe anaelewa.
Okay, Jeff, unajua kuna tofauti ya wazazi wetu na sisi.
Alright, okay. Aha, aha,
Wazazi wetu ukimwambia 7 ukue kwa nyumba, hiyo ni yao, wako sawa. Sisi saizi ukiniambia ati by 7 kila siku nafaa kuwa kwa nyumba, Inakuwa ngumu.
aha. Aha.
Wazazi wetu walikuwa wamezoea kuletewa. Okay, wengine si
Ni sawa.
Aha.
wote.
Aha.
Seven, wamezoea baba wanaenda kazi, mama by 7 unaambiwa unafaa ukuwe kwa nyumba.
Aha. Aha.
Sisi Gen Z tumeenda shule, tumefanyia kila kitu na wazazi. So saa sisi tunafaa kukuwa na like ka freedom kidogo. Usiniambie ati by 7 nikuwe kwa nyumba.
Mm.
Na pia mi nataka kwenda kazi.
Okay, freedom ya kufanya nini?
Kufika late.
Freedom ya Ah, hiyo haikuangi freedom.
Kufanya vitu zangu, nafaa kwenda job.
Hiyo si freedom.
Cheki Jeff, si ndio maana nimekwambia it depends venye wewe mwenyewe umeichukulia. So, yeye ameichukulia hivyo.
Okay, ose
Na wacha nimuulize tu kwanza kwanza, what if
Eh.
okay.
uprovide na provide, alafu hiyo penye unaenda hiyo out mpaka saa 1 si kitu constructive, as in si kama ati ni job inakuweka mpaka hiyo masaa.
Mm? Eh? Uh-huh.
So what if hauna job kenye inakuweka mpaka hiyo masaa, na pia kwa nyumba una provide, unlike wale wengine, so umesema walikuwa una provide, what if wewe na umepata mwenye anakuprovidea kila kitu, unaona?
Sasa hiyo tena ni story ingine. Sasa mimi siwezi taka kukuwa housewife.
But wanawake wa siku hizi, yeah, most
No, sawa.
Kukuwa
ladies hawapendi
So
housewife
kuwa
sawa,
hapana.
housewife.
housewife, but unaenda job yako inaisha 5.
Eh.
It's okay, man.
Job inaisha 5.
Acha nikubali.
You see?
I think most ladies wanataka yani wapewe hiyo time ya hata kama you will have nothing to do outside there like kazi, but your friends.
Ndio hiyo.
Monday to Friday.
Yeah, your friends now you want to uko na yani that freedom for ladies.
Generation, man.
Okay, ni freedom. Umejua nini okay, hii ilikuwa wewe ndio umeleta topic ya marriage, si ndio?
Mimi ndio nimeleta ya marriage.
Hiyo ndio umeleta Gen Z wanaogopa, si ndio?
Unajua hiyo wanaogopa na nimepiga research hiyo nimejua.
So acha kwanza niwapige risasi kidogo. Umejua aha.
Cheki Jeff. Hebu tuulize hii swali kwanza before we get deeper. Eh, tuendelee na hii swali.
Alright.
Who's next?
Alright. Lakini nakuja kuwanyorosha hiyo marriage na wewe na wewe nakuja kuwanyorosha. Okay, tunaenda next kwa Phoebe. Phoebe, nini unaogopa, like una feel siku hizi maGen Z wanaogopa sana as youth?
Yenye Edu amesema marriage na pili kusota.
Kusota, yani kukua broke.
Sana.
Lakini si hiyo inashika kila mtu.
Hiyo kwanza hiyo ina apply kwa kila mtu.
Aha.
Kwanza vijana. Lakini mpaka mimi naogopa kusota.
Okay, but I think hiyo kila mtu, hata mimi naogopa kusota mbaya.
Kila mtu.
But I think even the Gen X and millennials wanaogopa kusota. Kusota nani kitu mbaya?
Ah, wachana wakati hiyo, unajua wakati yao at this age many of them ilikuwa wanagawiwa shamba.
Hata mzee. Aha.
By this age ilikuwa ukifika 20 something na siku shamba zilikuwa mob.
Kuna kitu kama eka 10.
I can tell that mimi najua watu wengi sana wako home.
Yeah. Yeah.
Shamba zilikuwa ni sasa unapata bora tu, for example kuna hiyo stage ya nini, rite of burial passage.
Aha, okay.
Ikifika after hapo unakuanga wengine wanalocatiwa shamba. So unapata by the time anafika hii age anajua na siku mashamba bado ilikuwa mob, anajua mi hata nisipopata do shamba ziko kwetu, nini iko, kila kitu iko.
Niko chakula iko.
But angalia nowadays wewe unapata sahi kama mimi ama any of us, unapata kuna a youth of our age maybe 23 anaendesha pale Benz, ako na gari fiti, ako na nyumba fiti, maybe for those we are forex na nini kila kitu. So unapata hadi saa hii tuko na hiyo pressure.
So I do.
Pressure iko mob, eh.
Najaribu kusema ati hao watu kitambo walikuwa wanaweza survive bila do.
Si ati kusurvive bila do.
Because tukisema kusota, like let us bring it out clear.
Eh.
Kusota in which way? Because me in my perspective naelewa juu ya do.
Yeah.
Umesota juu hauna do.
Wewe kumbuka functions za pesa wakati hiyo si kama saa hii.
Yeah.
Wakati hiyo sasa hata pesa ndio ukiwa na hata mingi. Hao watu walikuwa wamezoea mambo na out, kwenda kupiga bash na nini, hizi ma road trip na nini. Wakati hiyo hakukuwa. Uko pesa ilikuwa wakati hiyo sasa ni ya nini, labda kununua tu shamba nini kidogo hapo.
So ndio maana nimekuuliza kwa sababu umesema ati hao that time walikuwa na shamba ya kulima.
Juu shamba ilikuwa
So ndio maana nilikuwa nakuuliza. So haikuwa ati kusota juu ya do ama juu sasa walikuwa na chakula so hawakuwa.
Both. Unaona tukiangalia hata saa hii Gen Z wengi saa hii kusota Kenya wanaongelea si hata food mingi.
Aha.
Si mambo na food. Unapata ni mambo na kladi, kuvaa fiti, hiyo kuenda kuhang out, kutembea, kujienjoy pale.
Okay. Alright. Yaani ku feel fiti.
Masherehe sherehe na pale waongelei ati pesa ya food.
Alright. Yaani iko ile ya like uko na do, uko flexible, you can.
Flexible, anaweza amua leo nakaa leo.
Kama kitu imekuja urgent.
Leo acha niingie sherehe mahali fulani. Leo nifanye aje tuingie road trip.
Oh, sasa hiyo ndio kusota.
Hiyo ndio kusota Gen Z wanaongelea, si food.
Alright. Hiyo ndio unaongelea nani? Phoebe.
Jamaa anakaa
Cheki Phoebe anaongelea story ya do.
Sasa ndio hiyo sasa.
Nothing else, manze.
ni Friday.
Yeah, okay.
Friday nafikiria nafaa that
Msoto.
Sota.
Friday bwana. Ni leo ni Wednesday, nafikiria Friday bwana nafaa kuingia pale klabu nipige sherehe kidogo na majamaa wangu ama kuna bash na nini.
Alright.
So si food inanipea stress.
Okay.
Ingekuwa food hatungekuwa, hata mimi singekuwa na stress ya kusema ati do.
Okay. Floki?
My biggest fear, mi sitaki niongee on behalf of other Gen Zs, but me personally, my biggest fear manze ni kufightia hii poverty, manze, maskini jo.
Oh, okay. Okay.
Eh, hiyo tu. That's my biggest fear.
Kufuatia poverty. Sasa sio pia inaendana na do. I think do.
Hapana, ni the same thing.
Cheki, ina apply vitu mingi, si do tu peke yake.
Lakini poverty sinakaa kama do haiko.
Cheki umaskini jo. Umaskini, ikuwe ni ya pesa, ikuwe ni ya nini.
Si ndio?
That's my biggest fear, man.
But I think someone said that do is the solution to poverty.
Usikuwe na pesa, pesa ni solution.
Eh, zi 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 zi. Zi zi.
Okay, we hebu later to understand kama unasema ati si kukosa, si poverty ile design yenye
Kwani definition ya poverty kwa kulingana?
Unajua unaweza okay, ni sawa, ina apply the same,
ina apply the same do.
but do bana, poverty si lazima ukuwe na pesa. Si lazima. Si lazima ukuwe na pesa ndio nini hiyo story ya poverty. Eh, unaweza pewa tu ng'ombe kama 30 hivi. Kwani hiyo utakuwa umepewa do?
But we look them kama ni ng'ombe tunaziangalia into do pesa.
Utauza.
Kwani kitambo watu walikuwa wanauza hizi ng'ombe?
Eh.
Kama ulikuwa na okay kitambo.
Kitambo, nataka we relate na kitambo.
Unaona kitambo
Okay.
Eh?
haukuwa ndio consider uko considered wewe ni uko na do, wewe ni tajiri.
Eh. Eh.
Ilikuwa ni wealth, mambo na uko na shamba,
Uko na ng'ombe mob.
Yeah.
uko na ng'ombe, uko na mabibi wengi, uko na watoto wengi.
Just like enough food.
Na watoto.
Eh, hiyo ndio ilikuwanga uko na food, shamba uko nayo, uko na ng'ombe, uko na nini.
Like enough food. Yeah. Yeah. Just enough food.
Wewe hata heshima yako kwa village, wewe unapigwa saluti.
So okay, nimesikia hiyo point yenu ina apply on both sides.
Wewe
For example tukisema umejua kitambo wale watu walikuwa wanatumia farasi like their means of transport, si ndio?
Eh. Eh.
I think that time ku afford farasi ilikuwa kitu ingine ngumu. Right now we use like aeroplanes, we use vehicles, understand? Sasa hatutumii farasi most of the time. So right now I think pia kuziafford ni ngumu. Ndio maana walikuwa wanasema ati walikuwa na magari za farasi hizi na hizi na hizi na hizi. Kuziafford pia ilikuwa ngumu. So I think kama mtu alikuwa na farasi, ako na ng'ombe, I think pia ako na shamba, I think that one will be a rich guy. Just like right now kama uko na apartments zako, uko na gari, yeah, uko na kampuni zako, I think you are being considered rich.
Mm.
Yo, so that's my biggest fear, man. Nataka niishi ile life ya, eh. Wazee, unarudi pale home, unachukua your mom, not your mama.
Yeah. Uh-huh.
Your mom.
All right.
Hello.
Unampeleka, eh? Eh.
You made it very clear.
Eh, your mom, not your mama.
Uh-huh.
Manze unamchukua, unafika pale hivyo home. Unampeleka ka trip manze, ajisikie vizuri, kitu kaa wiki moja, eh.
Mm-hmm. Right.
Rudi umbaie nyumba ingine fiti. Eh, aishi tu maisha poa, man.
Okay.
Yeah.
Wewe tuko wewe kwako kwa wewe Elizabeth.
Mm-hmm.
Hebu tuambie.
Okay, my greatest fear ni career path. Like imagine umekuja campus, umesoma, umelipa hizo fees zote, alafu na you end up getting unemployed ama you end up getting kukosa kazi.
Mhm.
Yeah.
Si bado pia that one I think also bado tu mambo za finance.
Eh.
Si ndio?
So, okay.
Bana, hiyo ni
Hiyo ni career, that
Unemployment
tofauti kidogo.
is, yeah.
Sasa si amesema sasa for example kama hujapata kazi, si ndio?
somehow different.
Si hata kuwa unaweza access vitu mingi because lack of finance.
Mm. Yeah, it's true, but so I think hiyo ni, yeah.
Si tu because unaweza pata career unafanya kazi na hulipwi.
Aje.
Si kuna zenye unaweza enda tu, for example nimepata job, si ndio? Nimeambiwa ati mi nitakuwa pale reception, si ndio? Nimekaa hapo for 3 months na sijalipwa, utaendelea mbele kukaa hapo?
Sasa I think hautaendelea kukaa hapo, yes, but why do mbona uende kuitisha hiyo job and you know utalipwa?
Because hawakulipi, si ndio? For the
Kwani unafanya charity?
Cheki,
reason ya kwenda ku seek job ni gani?
nikuulize, unaweza ajiriwa na ukose kulipwa?
Yeah, kulipwa.
Hmm?
Aje.
Unaweza ajiriwa na ukose kulipwa mimi mtu kama
Yeah,
Huwezi delays.
mimi.
yeah, kuna wenye wanasema ati
Cheki, Edu utanilipa bana. Utanilipa.
kuna wenye wanasema ati unafanya hapa for 3 months, after that ukishafanya kazi ndio tunaona kama tunakulipa.
Hiyo inaeleweka, lakini unajua hiyo unatafuta sasa hiyo chance ya kupewa hiyo opportunity ya kazi, unaona?
Mhm.
Eh. Si ati nifanye uniambie yo tumekuajiri leo.
Okay, but
Mta agree kwanza, you will agree
hiyo inaeleweka.
Eh, buda utanilipa bana.
kwanza. Eh, ama
Ah, utanilipa.
But yeye alikuwa anaongelea with the perspective ya unemployment, hiyo kukosa
But hiyo eh oh oh
mm,
kuchukua kukuwa employed.
Mzazi asukume ng'ombe zake shule mazee
Eh,
yeah.
naelewa hiyo nayo
akusomeshe, alafu mwisho wa siku wewe pia unakosa kazi.
alafu unamaliza na venye siku hizi system imekuwa bwana,
Si ndio?
Like unapata kama saizi tuseme most fee yenye huwa inalipwa, like it's almost half a million. Utasomea like half a million.
Yeah.
Alafu na uende huko nje, there's no returns.
Kuna job. Siku hizi wanataka connection.
Alafu secondary pia imekunyorosha vibaya.
Manze ni sawa tu, lakini
Kuna connection by the way, hata not about kukosa job peke yake. Kuna hii kupata job but salary iko chini. Juu imagine uko Nairobi huku, umepata job but then salary ni less than 50.
manze live within your means bana.
Hiyo ni uongo, but ni kama kukosa job hiyo salary. Unaumia hata kushinda huyo jamaa mwenye ako ushago mwenye hana job.
Unajua nini Edu?
Aha.
Live within your means bana. Kama unapata 50K, usijiweke kwa rent, sijui unaenda kuishi kwa nyumba ya 20K. Eh.
Ina depend.
Unajua hiyo pia ni decision yako yenye unafaa kumake.
I think hapo ina depend na mtu.
Eh?
Maybe kuna mtu mwingine achievement yake ni yeye kuishi kwa hiyo apartment ya 20K.
Mm.
Si
Sasa
Unajua nini?
ndio?
utaishi aje kwa 20K?
Consider some more. Wachana ati mambo na lifestyle peke yake.
Uh-huh.
Tuseme una work pale CBD Tower.
Mm.
Hakuna nyumba around the vicinity ama hiyo metropolitan ya Nairobi tu hapo around nini eti utapata nyumba hiyo bei kwenye unataka.
Mm. Mm.
Utakuja mpaka mahali huku mbali kama vile this other side forest.
Mm.
Past, utakuja mbali.
Mm.
Aya, kumbuka utakuwa na transport hapo kila siku.
Mm.
Transport kwa pesa na lunch, kumbuka utatoa more than almost 10K ya transport tu peke yake. Umebakiwa na kama 40. Hiyo nyumba yako hujalipa, alafu tunaongelea maybe umeshapata family na nini. Uko na food, uko unafaa savings pale kidogo, unafaa uestablish kwako, juu huwezi kaa kwa kazi all through. Maybe unafaa investment mahali. Alafu siku hizi unapata watu home huko ushago wanajua wewe umepata job. Macho zote zinakuangalia kila kitu, so uko na so many things.
But unajua nini Edu?
I think
So budget ya 50.
Unajua mi chenye mi husema eh? Unaona before, okay, tuseme umepata, niseme aje, tusiharakishe vitu like ndio umepata kazi ushaoa nini nini. Stabilize first manzi.
umesema
Eh, usiharakishe man.
umesikia bana nani amesema kitu kingine very sensitive.
Utajipatia majukumu hazifai. Unaona?
Umesema ati tukipata kazi tusiharakishe kuoa.
Ukipata kazi man, isikuwe tu ushapata mboka, okay, I'm earning 60,000 at the end of every month, si ndio? Kitu nafikiria yo, manze tule tude mtu wangu, wa kumleta hapa kejani.
Aha. Eh, noma.
So, manze, yo, that's the beginning of failing.
Eh,
Failure.
Hmm?
unaonaje? Hiyo ni failure.
Unataka ukuwe failure manze.
Eh, ni failure.
Oh, all right.
Juu unajua nini?
Aha.
Utaanza kujipatia majukumu zingine zenye bado wezi, unaona?
Mm, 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 mm,
Unataka kulisha familia juu I'm very sure mkikaa kwa hii nyumba kitu kaa 3 months, walai mtu wa tatu atatokea.
mhm, mhm, mm.
Mtu wa tatu, hope mnaelewa. Mtu wa tatu atatokea wezi.
Yeah. Mm.
Eh, so majukumu.
Okay, Phoebe, hiyo mambo ya amesema ati kama vijana wamepata kazi wasiharakishe kuoa, si ndio?
Mm.
But I think you the same ladies, si ndio?
Yeah.
Unapata umependana na yule boy pale, hata wewe unajua ya kwamba itakuwa baadaye pale. Bro, unasikia vile dem anakuongelesha hadi useme this is the right woman ever.
Bro.
Anakuambia ati wewe usijali,
Acha.
I
tuta
Ah.
understand you.
like ako understanding bana, anakaa hapo ako very understanding.
Uh-huh.
Wewe usijali, tutakaa tu hata kama tutafanya nini.
Cheki.
Mgrow pamoja.
Bana, acha nikwambie hii generation yetu stories za sijui ku understanding bro, hakuna.
Ni uongo.
Hakuna walai.
Mnaenda mna grow pamoja.
For real?
Hakuna.
Hakuna understanding.
Another thing na mimi chenye nakwanga nimejisemea ni sitaki to grow pamoja, nipate nikisha grow.
Hakunaelewa nini na hakuna pesa.
Hizi vitu za sijui unakuja ati acha tu tuanze zero sijui ndio.
Actually, that is good. Yeah.
Ah, sitaki.
Hiyo ni uongo.
Yeah.
Sitaki, mi sitaki hivyo. Maisha yangu sitakagi hivyo.
Okay. Uh-huh.
But naona at the same time wakati unafikiria about kungoja mpaka ukuwe stable, kumbuka inaweza take time.
Kuja when I'm ready. Eh.
Alafu kuna this perspective, si ati na support watu wa nini waingie mapema, but what about the perspective ya kupata watu hii mapema, kumalizana na story ya watu hii mapema, kumaliza tu shule
Eh. Eh. Bro.
Okay.
Wa.
ndio upate hata hiyo time ya kunini.
Okay.
As in, si ati na support watu wa nini mapema.
Okay.
Nauliza, what about this perspective ya by the time unafika around 40 years watoto wamesha grow kabisa, uko almost kumalizana na nini, si ati umefika 60 but bado unang'ang'ana kusomesha mtoto, ati mtoto
Mhm.
Okay.
uko 60 years bado kuna mtoto primary.
Edu. Huwezi ni convince bwana.
I think hiyo point ya Edu.
Sija convince mtu, hata mimi mwenyewe, mimi personally ni lazima nikuwe that stable ndio nitanini.
Uh-huh.
Let me say something about your point yako. Hiyo yenye unasema, first of all, the biggest fear tulikuwa tunaongelesha the hiyo fear, si ndio?
Eh. Eh.
Kwa the youths in their 20s, si ndio?
Mhm.
First of all ni kukuwa unstable financially, si ndio?
Mm.
Mm.
Bro, hao watu unasema ikifika hapo 40 bado utakuwa umekufa, bado utakuwa hapo hadi 80.
Ndio utakuwa.
Bro, acha nikwambie kama hapo bado itapata kama hauko financially stable, because right now in our 20s, to be honest, vijana sahi bado vile tunaangalia, ni pick direction gani? Hapa like almost all of us in their 20s, most of us are very very confused. Ni kubahatisha tu, unaelewa?
Mm.
Most of the time unapata hata wenye wako na magari zao wanaendesha magari zao in their 30s, si ndio?
But nowadays, Gen Z wa siku hizi, Gen Z wa siku hizi vitu ilianza kuchange.
Ndio, most of them, most Gen Z wa siku hizi.
Na
Yeah, maybe let me say maybe in early 20, maybe 25, late 20s, haikwangi early 20s, inakwanga most of the time late 20s.
Mm.
Na kama ni early 20s, ni maybe mtu mwenye familia background yao, those guys are rich.
sinakumbuka nikiwaambia.
But kwanza kitu scratch, acha nikwambie, kwanza kitu scratch.
What about rich?
Ehe.
Ati mimi kama wewe ama wewe tunaanza vitu scratch, Edu itakuwa noma. So for me I think
Do you support my point?
Obviously no.
Okay.
I support
Mimi na support
Very nice,
point yake.
hadi point yako unaisupport.
very nice.
Aha.
Ehe.
Kuna wenye Floki saizi akipata dem na wakuja waanze kuishi, kuna vile anaweza jituma ana extra.
Mhm. Mhm.
Okay.
Mhm.
Kuna mtu kama Edu mwenye akipata dem kazi yake tu ni kurelax.
True that.
So hiyo kitu pia inachangia kwa
Wewe ni example.
Okay, let me tell you one thing.
kukill.
So long as umejua kijana kama kuna dem, that's why even our parents, our fathers wanajitumanga sana.
Mhm. Mm.
Ni vile tu you are not into our shoes. Acha nikwambie Phoebe, Elizabeth, kukuwa na wewe ni stress.
Mm.
Yeah. Kukuwa na wewe ni stress, lazima nijitume because one first thing kama sijajituma ili tuko ile financially stable.
Mhm. Mm.
Hatuwezi kuwa long term. Kuna challenges zingine lazima zipitie, which of course it is understandable.
Mm. Mm.
Hiyo ndio utapata ile time yenye unasema ati mi lazima ni ati unaniuliza nakuja nyumba saa 2 na we uli na jana tu kukula hata na sasa
Unajua saa ngapi?
Mm.
Cheki, unajua nini Jeff?
we sasa umeleta nini nini?
Sasa unaniona niteseke.
Jeff, mi kitu naweza
Mbona nachukua niende
But
Si unaelewa?
unajua, okay,
nikateseke?
eh?
Aha.
point ya Edu iko sawa, lakini mimi personally siwezi tamani like watoto wangu waishi ile maisha nimepitia, unaona?
Exactly.
Vitu za kuharakisha, unaona?
Si ndio?
Unajua wazazi wetu waliolewa na 15 years, 16, 17,
Si ndio?
18, some even 18.
16, 18.
eh?
But si
16,
12.
unajua walikuwa wengine walikuwa stable.
15.
Ona on the point,
Hakuna kitu ya stable, maisha ilikuwa ngumu home.
Eh. Ni vile mlikuwa
but hao walikuwa
At least.
comfortable nayo.
comfort. Unajua kuna tofauti, ndio maana nimewambia kuna tofauti ya wale watu wa siku hiyo na wakati sasa.
Mhm.
Wakati hiyo ilikuwa wako comfortable. That's why unapata hata mtu anaenda kuishi kando ya nyumba tu ya wazazi wake, anajenga yake ya matope hapo.
Mhm.
Anaanza familia yake hapo, analeta nini wazaa watoto haraka mapema mapema.
Mhm.
Na walikuwa comfortable with that life.
Amalize hiyo story.
Ya kwenda kufarm, unapata mzee, baba na watoto wote wanaendanga farm kila siku.
But result
Unajua?
But siku
imekuaje?
Aha.
Result imekuaje?
hizi ni tofauti.
Mhm.
Wale ni hivyo. Wa siku hizi, kumbuka Gen Z wa siku hizi, many of them they aspire to live that luxurious life.
Mm. Mm.
Wengi siku hizi hata uulize mtu yoyote hapa, hayuko comfortable, utapata ndio ni Gen Z yako na simu fiti, nyumba yako unaye fiti, penye anaishi ndio, but bado hayuko satisfied with that nini.
Mhm. Mm.
Hata ana dress fiti but hayuko satisfied with that.
Yeah.
So unapata ingekuwa wale wa kitambo akiwa tu na hiyo peke yake,
Mhm.
Ako sawa.
hiyo maisha kenye tuseme saa sisi tuko, wale wa kitambo anaona ako fiti
Ametosheka nayo.
I don't think that one is true.
vibaya, but wa siku hizi it is true.
Unajua mbona nimekuambia like stability ni muhimu, eh?
Let me
Ni dem gani like in real life? Tuache kujifanya ati tutavumiliana sijui nini. Ni dem gani anatamani kukuja kuanza na wewe zero?
Siku hizi hakuna wale wa kuvuruka kwanza.
Si hakuna. So ndio maana nasema eh?
Eh, siku hizi hakuna.
Tafuta doo, eh? Jenga kwako vizuri. Ukishajenga ndio hao watu wakuje. Juu hao watoto wakikuja watakuja na majukumu. Kwanza before u stabilize, eh? Watakuja na majukumu. Hautakuwa na hiyo time ya kuinvest, sijui ndio uanze kujenga. Eh?
Una
okay, Floki.
Unaona?
support hiyo point yako.
Okay, acha nianze na ile point ya Edu. We umesema ati hakuna dem mwenye anaweza kubali, si ndio?
Bana yo, sahii haiwezi.
Alright. But acha kwanza nianze na huyu. You know, hata hiyo kitambo kuna wenye walikuwa wanaishi kwa luxurious hiyo life, hiyo luxury, si ndio?
Mhm. Mm. Mm.
Si ati walikuwa comfortable. To be honest, those people are not comfortable.
Maisha ilikuwa ngumu home.
Ilikuwa ngumu. Hiyo yenye ulikuwa unasema ati mtu ajenge nyumba yake. Kuna wenye hata kuafford hiyo nyumba, like kusimamisha tu hizo magunzo, waeke hata hiyo nyasi juu. Ilikuwa kitu ingine ngumu.
Kuna wengi wenye wako wanaweza afford hizo vitu. Unaelewa?
But many of them, they were satisfied with that kind of
Many
Yeah.
life.
hata hiyo I don't think that but why that still bado nasema they were not comfortable with that.
But I'm very sure wako wanafurahia.
Tell me, let me support that.
The reason as to why I'm saying that uh-huh.
Acha nikwambie ni kwa nini kwanza, Jeff. The reason nakwambia walikuwa comfortable, unapata wengine wako comfortable. These people nimekuambia wengine they have land kubwa wanapewa na wazazi.
Mm.
Okay.
Mtu ako na shamba, ako na mang'ombe mingi amepewa na bado anaishi kwa nyumba.
Yeah.
Tell me kama huyo mtu hayuko comfortable.
But that one,
Amejenga nyumba ya matope tu pale kwao nyumbani kadogo, na ako na shamba, amegawiwa shamba kubwa sana, ako na ng'ombe mo, but anaishi kwa hiyo nyumba.
yeah. Yeah.
Tell me if that person is not comfortable.
Of course hiyo kitambo, yeah, hiyo kitambo land and hizo ma animals ilikuwa considered as wealth, si ndio?
You have resources.
So hiyo nayo walikuwa wanajiona wako na wealth, they can go and do that. Na kuna wenye bado hawakuwa nazo. Ndio sasa nasema sasa ndio nasema ati si wote walikuwa because kuna wenye walikuwa na only 1 acre of land, si ndio?
I'm talking about those who have. Yeah, tuseme good percentage of them. Si wote.
Most of them. Maybe good percentage of them. So ndio nasema ati si ati mtu akikuwa pale kitambo mtu amejenga nyumba yake pale na amekuwa na watoi na ako na ng'ombe alikuwa comfortable nayo tu hivyo. Kuna wenye walikuwa na hiyo headache za hao watoi land watapata aje? I don't have enough land, unaelewa? So kuna hapo kwa stable kitambo mi naona lazima mtu aone ati nitakuwa na enough land ya kupea watoi wangu, nitakuwa na ng'ombe za kutosha, unaona? Will there be enough food for my kids, unaona? Hiyo kitambo ilikuwa kukua stable for me at that point. So I think hata hiyo kitambo bado ilikuwa na wanyorosha vibaya. Alafu hiyo point ya nani amesema, sahii kusema ukweli, hata si ati hakuna dem mwenye anaweza kubali ati akuwe na nini. For me I even say that I think ladies like kukuwa na huyo kijana mwenye ako stable, I don't think it's really necessary in the first place. Just avoid it.
Hautaheshimiwa. The first thing, hakuna heshima kwa hiyo nini, hiyo relationship.
Just avoid it. To be honest, unaona hii I'm saying this because I know I have sisters and one day nitakuwa pia na my daughters, ndio.
Hapo mnajifanya, mnasikia vizuri, alafu mwisho wa siku mnaachana. Eh.
For ladies, just avoid kama kijana bado yuko stable, just give him time, mwachane na yeye.
Avoid.
Acha kumweka na pressure mingi ya oh nini nini nini. Achana na yeye. It is okay to go and look for someone else.
Wewe enda utafute huyu mwenye ako nayo.
Just go and look for someone else who is financially stable.
Unajua
Because
Very nice, very nice, very nice.
I'm not getting your point.
oh, okay, I'm trying to say like this.
Unajaribu ku raise up what? Yeah.
Mhm.
For men, I think juu sisi tunatoka 20, si ndio?
Eh.
Tunaelekea huko ndio tuna grow, si ndio? Our biggest fear tulisema ni kukua kenye most of you wamesema ni kukua
In
Sasa
stable.
general term, eh?
Jeff, nikuulize, is it kwani ni lady ndio wanataka wanaume ama ni men ndio wanataka nini?
Kukua stable. I think sisi wote.
Sisi wote.
Sisi wote tunatakia namo.
Cheki usikie, acha nikwambie Liza, mi hadi mi pia naweza kuwa nakutaka lakini at least wewe pia kuwa na kakitu, unaona?
Okay, mi perspective.
Si that ako kaheshima kakue, unaona?
Okay. Acha nilete hii kitu clear.
Si ati sina, wewe pia huna, sasa tunavumiliana hapo.
Acha nilete
Ah.
Mi I think hata nowadays ladies hawakwangi into men sana.
hii Alright. Okay, that's strange.
Ama ni aje, Phoebe?
In real life.
That's strange.
Ni ukweli.
Ai.
For real.
That's strange.
That is true.
In which way?
Yani atuyuko, we are not after men nowadays. We are after
What?
Money.
After what?
nini, yes, we are after money.
Money.
Siku hizi both
We are
Money.
of us tuna chase the same thing.
after nini kuje, yeah.
Wote kila mtu anatafuta do.
Oh, all right, we are chasing the same thing.
Yeah.
Mm.
But the problem is for them, akishapata do ana exclude men. But for men, sisi
Anakutoa.
Naanza
tukipata do tunafikiria venye tutawaongeza.
Anatafuta penye unaweza ongeza
Okay, you
But hao wakipata
mwingine.
know one thing kenye nimerealize,
ni
Aha.
one thing hapa,
ongeze zingine.
hakuna zi.
skiza, the one thing yenye mi nimerealize now madem, and this is no offense in this.
Mhm.
Tafadhali msinichukulie vibaya. The main reason as to why sasa wanasema ati hao pia wanacheza timu yao, hii kitu ya quote, hii ya for freedom, hiyo freedom.
Mhm.
I think hiyo freedom, si ndio? That you can say whatever you want and no one is showing direction. Hey, I don't want you to go towards that place. Like you can stand on your own, you can make your own decision. Si ndio? Like you kwa hiyo position, I think it's all about power.
Mm.
Hiyo ndio kitu inaharibu sana, unaona?
I think they want to be in the position of power, or maybe they want to occupy ile space ya wanaume.
Ah.
Like
Ya kujibonga, wanataka power, unaona?
au pia wakwe wa kusema. I think that is the reason as to why mi huwezi niringia like hata mi niko na resources zangu.
Mm.
Si ndio? That's the reason, si ndio?
Ni ukweli, yeah.
But one way or the other, I think they still need men. So hiyo mambo ya kusema ati they don't need men, I think that one is not true.
Hiyo ni kujifanya tu, Wanajaribu kucopy the western life.
I think it's not true at all.
Imagine it is true.
Not true, not true.
Hakuna kitu true hapo.
Because it is not true because first of all, as we need women in the first place.
You need women, but you don't need
We need women,
Na
you.
but we need each other.
accept the real truth
Like
No, no.
nani?
Unajua?
No, you know what they do. That's not true.
Eh.
Kenye wanasema ni si
wanajaribu kujifanya ati hawatuhitaji, wanajaribu kujifanya ati hamtuhitaji.
maybe you put it, umejua,
I don't need you guys.
Siku hizi they don't need you that much
Okay.
let them put it out this way.
the way ilikuwa wananini kitambo.
Mm.
Like they don't want to depend on men. Like umejua kitambo kama ulikuwa kama men ndiye alikuwa mwanamume ndiye alikuwa na provide, Kenya amesema ndo unafanya, kama hujafanya utaenda huko nje uteseke, si ndio? Right now mwanaume anaweza kukwambia kitu na kama amekufukuza umeenda nje, you can still survive on your own, si ndio? That's fine, hiyo si mbaya. But I think wanaileta in that perspective that they can stand on their own, si lazima ati akae hapo hata kama anateseka.
Si ndio Jeff,
I
Yes.
mi siwezi kaa niteseke.
think that is the only thing that you are trying to put it out. Hiyo inaeleweka. That I think only that is the main reason as to why they are chasing their dreams. Lakini si ati hamtaki wanaume. There are many ways that I think we guys need each other.
Okay, kuna vitu zingine ni nature, na hatuwezi control.
It's not all about kuteseka bwana. Hata hiyo kuko
Kitu
Cheki wewe Edu, pia wewe ni kama una
si
kinaniambia
support
so
kuteseka.
madem
Acha ndio
vile vile.
rada.
tuambie in which way?
Si wote ati ni kwa sababu ya kuteseka. Kuna mwingine anataka tu kukuwa independent, hataki hiyo kukaziwa zini.
Yeah.
What do you mean?
Hataki mahali penye anajua ako answerable anafaa afike saa ngapi, ako
Mm.
Okay.
answerable kwa vitu venye anafanya, hataki akuwe ati mpaka akuulize babe na, ama my husband nataka kufanya kitu fulani, wewe unaona aje? Hataki hiyo. Then but once akipata a person mwenye ana understand venye wako siku hizi, either hataezi mkazia.
Yeah.
I think in everything, or maybe everything lazima ikuange na rules. Kila kitu lazima ikuange na rules. Hata hii kenye tunafanya hapa iko na rules zake, si ndio?
Cheki kamera, ile kamera inazima.
Iko na rules zake, si ndio? Okay, so for me I think the main reason as to why they are saying like that, I think hii mambo ya kukua submissive, si ndio? That's the main problem. But even us, we are submitting to government, to be honest. Everyone anakuwa submissive. You cannot avoid that. Let me tell you ukweli Edu, these women are very submissive. Ukienda pale kwa zile job places, eh? Boss akisema ati nawataka leo saa 2, these ladies will be there by saa 2. Akiwaambia ati kesho mkuje na nguo ya red, they will be there na nguo ya red. Sometimes anaweza waambia ati you ladies today I don't want you to go home by saa 10.
Are you talking millennials or Gen Z?
Jeff,
Sitaki muende saa 10.
Mm.
Nataka mubaki hapa tuko na meeting saa 12. They will be there by saa 12.
Unaongelea millennials ama Gen Z?
mi niko na swali.
Even Gen Zs, everyone.
Gen Z.
Madam Gen Z.
Yeah.
But it's okay to be submissive, but sasa isikuwe like unaonaga ile male chauvinism.
Kama ni
Okay.
Yeah.
dictator.
Isikuwe that bad.
Cheki, mwanaume lazima ukuwe dictator.
Okay. I don't think
Aje
Naona as we sum up,
Si lazima ukuwe dictator ati lazima
Cheki, okay,
tukimalizia.
usikie.
hebu acha niseme kitu fulani before tumalize. Na ni swali tu.
okay.
Mi kitu najiuliza, kama hii generation yetu tumeanza kujifanya hivi, ama demo wameanza kutupatia direction fulani yenye haikuwa, si ndio?
Mm. Mm-hmm. Mm.
So swali ni watoto wetu watakuwaje? If this is the right channel tumeona like hii ndio tu follow, watoto wetu watakuwaje? Hiyo ndio kitu tunafaa kuangalia. Tusione tu ati tunafanya juu tunataka ku like kufanya aje. Man, hiyo kitu imenitoka.
Sasa we Floki unataka kusema like men should be dictators ama
Like yo, in real sense manze, mwanaume lazima ukuwe
why? Like no, una
Okay.
ukibonga like ni hivyo tu nature manze.
dictatia nani? No.
For me.
Nowadays hadi wanawake they are breadwinners. So
Ni sawa, lakini hii kitu huwezi toa kwangu.
Who is supposed to be the head of the house?
it's okay you will be the head of the house but imaanishi like ukalie huyo madam hapo.
Si kukalia mtu, but lazima
Dictatorship inamaanisha
What about being submissive?
Okay, I think,
unajua dictatorship ni kutoa orders. Nataka ufanye hii na unafanya.
no, unaodea nani?
okay, I think,
Si ndio nataka ukuwe kwa nyumba by 6. So nikupate kwa nyumba
That is, hiyo ndio kitu.
Okay, what about being submissive?
nikiwa
yeah,
Unakubali kukuwa submissive?
Kunyenyekea, kunyenyekea.
Bana lazima mkuwe submissive bana.
Not kunyenyekea. Submissive si kunyenyekea.
Muangalie the next generation itakuwaje. Kama nyi wenyewe hamtaki.
okay, I think kenye hatuelewi hapa, women are submissive to be honest, but they're always submissive to good leadership.
Yeah, it's true. We are yes.
So I think women are looking for good leadership. Kama ni mwanaume mwenye ako like you are a good leader.
They will submit to you automatically.
Yeah, inakuja tu automatic.
But if you know these women, kuna time yenye wanaletanga like there's something that if you do to them, they will really really disrespect you. But most of them, they are, for me, I think they are in those relationships because just of fear, not of let me say discipline or something. Most of them, I think they're just there for fear. So for me, I think we should not make them fear us. I think it should just be discipline and obedience and all that kind of stuff. And that one, I think it is always for good leadership. Yeah.
Cheki, wewe pia.
I think, no, that one's really true because
Pia
It's true, it's
it's true.
kuna venye unataka kulalisha wewe kama
true. Ni ukweli,
No,
mwanaume pia.
ni ukweli.
no, no. You know, there's difference.
Wewe unataka kututoa nje wewe.
Mwanaume ni kukulia.
There's difference between fear and respect.
Hapana.
Mm.
Hakuna.
Those things are very, very two different.
Nowadays hakuna respect, bora tu ni fear.
Because most of, kwanza shule, most of our teachers pale shule, high school ama primary, hatukuwa tunawa respect, tunakuwa tu tumewafear. Because kama tumekuwa tumewa respect, hata hatukuwa tunawapea zile majina, zile funny funny, hatukuwa tuna hata most of the time tulikuwa tunaongelelea. I think every student amepita.
Usiponiogopa utaniheshimu aje?
No, not really. Not a must lazima
Si lazima
Mm.
nikuogope.
kuheshimu.
You know I can fear you and I don't respect you.
Yeah.
Yeah, that's true.
Sawa tu.
But respect, I can be very friendly with you and I really respect you.
But mtu ingie, final thing, mtu ingie kwa marriage out of love, mko mnapendana. Ni love ndio iko imewakutanisha nyinyi wawili. Siku mmoja alikuja juu ya pesa, juu ya nini, respect haiwezi kuwa. Juu unajua tu hapo mkiwa na love, respect ni automatic.
It's okay, man.
Na atakuunderstand, hata atakurespect the way wewe unataka, na hata wewe mwenyewe uta respect reciprocate.
Okay, before tumalize, acha nipe hii sasa, napea chance ya Phoebe na Elizabeth, na nikianza na Elizabeth. Okay, tumesema ati fear ni kukuwa unstable, hiyo tumeongelea. Sasa hii ya marriage, hapa nilisema nataka kuwanyorosha kidogo. Okay, sasa hebu tuambie because vile mmesema ati fear, mmesema ati kukuja home ati naulizwa ati umekuja home saa ngapi, like you don't want to submit to someone, si ndio? But then again, nikiwachungulia sana most of ladies, you are naturally submissive. But mkiingia kwa marriage sasa hamtaki kuwa submissive. So now that you guys are naturally submissive, can you tell us what kind of relationship yenye mnataka, yenye you just feel like I should be in this relationship, hii naye nikiingia anaweza fanya hivi na hivi na hivi, nikiingia hivi na hivi hivi naweza fanya hivi na hivi. Mwanaume anafaa kuwa aje? Nikianza na wewe.
Okay, mwanzo kama tume agree with that partner of mine, like the way we'll be working things out, kama ni kwa time, it's not necessarily meaning that nikiwa huko nje, hata kama ni past 10 o'clock PM, that is, haimaanishi like namcheat, haimaanishi hivyo, like we should agree, like
Ai, si kwangu. Si kwangu.
kuna vitu zingine za maana, kuna vitu zingine za maana I can be doing, so haimaanishi like uniekee masaa ati this is the period or this is the time that you should be coming to home.
Acha ongee.
But you should inform him.
Yes, ndio nakwambia we should agree kwanza tuelewane. That's all.
So, okay, na wewe
Ukienda hiyo kukaa mpaka 10, make sure umepiga umemwambia nitakuwa
Yeah,
Very nice.
nimechelewa mahali
nakwambia
Liza.
mpaka saa fulani.
yeah.
Very nice.
Yeah.
Napenda hiyo point.
nataka kucollect kitu kimoja hapa na wewe.
Yangu ni hiyo tu yenye amesema.
So the same thing.
The same same.
Okay.
Cheki, hamwezi reason the same.
I'm not reason the same.
Sema kitu.
Acha ni
Okay, yeah.
Maybe you can add something.
Add something on top. Okay.
Ehe, kuna hiyo ya kuagree na sasa respect. Vile respect, ukini respect mimi nitakurespect. Lakini hakuna vile Jeff, mimi nimechelewa kuingia kwa nyumba juu nafaa kuja by 7 nafaa kuwa kwa nyumba, niingie 7:30 unanigombanisha unanichapa.
Oh, I think okay, nimecollect kitu ya watu Floki.
Hapana, mi sita argue.
Very nice, very nice.
I think the problem it's communication, si ndio?
Yeah.
Communication is the problem.
Mnataka mtu mwenye amejua kureason na kucommunicate. Okay.
Exactly.
Okay, that's noted.
It's okay, man.
Alright, tunamaliza malizia. This was a KATA Story podcast na tulikuwa tunaongelea as Gen Zs ni nini na nini tunaogopa. Hawa watu wamesema tu wanaogopa marriage, sana sana wana maladies wamesema wanaogopa marriage sana. And the reason as to why wanaogopa marriage is that wanachungulia pale, wanaangalia south, east and west, wanaona ati who can we really submit to? Ah, kuna hata kidogo. Wanaume, let us pull up.
Cheki.
Floki.
Mi unajua sina mambo mengi. Lakini biggest fear.
Loki ako na mambo mingi ni chai.
Najua tu hapo umekaa chini, lakini Unaona hiyo umaskini nimeongelea? Man, maGen Zs, maboys hapo nje tujitume.
Yeah.
Ndio hiyo at least ukiingia kwa relationship hapo ka respect ikuwe, unaona?
Yeah.
Alafu wale watoto wetu wakikuja wapate at least mazee tulisha build ground iko sawa.
Yeah.
Siku zote man.
Mimi nimekwama hapo. Naogopa marriage, kusota, hizo tu.
Mimi nikimalizia, watu wasiogope marriage. Vijana tutafute do. Make sure by the time before ufike 30 you have something that you call yours. Tujitume tu na hiyo ndio mimi namalizia.
Jeff, acha niongezee ya mwanaume bila kakitu, bro, haiwezi.
Okay. Uh-huh. Yeah, and I actually support that. Men, let us just try.
Tujitume jo.
Tujitume tu yeah, tujitume tu tufanye hizi kazi.
Sitajipa.
To be honest, hata mimi sitataka daughter wangu. My daughter
Unajua naweza ona Liza anakaa hapa fiti jo, but sina kitu so siwezi maintain.
or my sister. I don't want my sister or my daughter.
Kazi yetu ni wow.
Wow, aki unakaa poa.
Wow.
Walai leo umevaa fiti.
Wow.
Umejua tukisema hizi vitu hatufai kukuwa selfish.
Wow.
Like for me, I don't want my daughter or my sister akuwe na yule kijana mwenye hana kitu. Ati ndio wanaenda kuanza from the scratch and also this guy ana dreams. Hapo my sister atateseka or mtoto wangu atateseka. So vijana, najua ni ngumu sana, tena ni ngumu. But these ladies, kama hauna kitu, hey, first of all jua hata kugongewa naye hiyo tumeandika iko chini. Secondly, respect.
Cheki, si ni shauri ya mwenye anagongwa, kwani ni mimi? Ai, ni shauri yako bana.
Respect itaisha tu kabisa. Na we always see them. Tunaziona, ni kitu ingine ni common tunaona tena sana.
Yaani tukimalizia tu in general, tafute tu do, tafuta pesa, heshima na kila kitu zitakuja naturally.
So wanaume mjitume. Yeah. Yeah.
Unaweza ona Jackie anakaa fiti pale hivyo na una kitu. Tafuta pesa.
And concluding, neza encourage all the Gen Z outside there. Usifear something. Kuna ile feeling ya if you fear something, that thing will end up happening. So you should not fear. Yani just face the situation vile iko, will still make it.
Yep. All right, this was Kata Story Podcast with Jeff JJ.
Ashloki 254 Kenya.
Oh, Phoebe Nyakia.
And of course, Edu presenter na kama kawa kama king kinara kama tia mafisi. Peace.
And you can call me Arasabe.
Ala.
Na tumefunga.